Sasa hivi wapo kwenye majadiliano ya mwisho kuona GN gani wataitumia, na muda sio mrefu watatangaza GN gani wataitumia, na tutapata uhakika kwamba eneo lile ilipojengwa chuo kipo wilaya ya Ilala Dar es Salaam au kitabaki upande wa Pwani kwa maana ya Kisarawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rugondo alitoa ushauri wa udhibiti ubora, ushauri tuliopokea, pia tutashirikiana na wenzetu wa udhibiti ubora kuona tunaongeza wigo wa kuzifikia shule nyingi zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, na nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitashukuru wenzetu wa udhibiti ubora kazi wanaifanya na taarifa mbalimbali wanatuletea, na sisi tunajitahidi kuzifanyia kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba changamoto tunazitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipokee tu mchango ushauri kwenye taarifa yetu kwamba uchangiaji wa wananchi ni mdogo. Uchangiaji wa wananchi umezidi kuimarika jinsi siku zinavyokwenda. Wananchi wetu wamehamasika. Tulipopita na operesheni yetu ya Twende Sawa na kueneza umuhimu wa mkono kwa mkono au jaza ujaziwe au fursa na vikwazo vya maendeleo kwa wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana, umekuwa mkubwa katika kata karibu zote za wilaya yetu ya Kisarawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rugondo alizungumzia swala la huduma ya afya, hasa kampeni iliyofanyika kwenye Matende na Mabusha kushirikiana na Wizara ya Afya kuweza kufanya operesheni mbalimbali katika wilaya yetu, lakini akawa amezungumzia na swala la hernia. Ila nimwambie tu moja ya mkakati ambao upo, tulifanya mazungumzo na wenzetu wa MUHAS, kwa maana chuo cha Mloganzila, na wataalamu wengi. Kuanzia mwaka huu wa fedha watakuwa wanashirikiana na sisi katika kufikia maeneo mbalimbali kutoa huduma za afya, kwa maana kupeleka wataalamu. Kwa hiyo wataalamu watakuwa wanaambatana na wataalamu wa kwetu, watakuwa wanakwenda katika maeneo mbalimbali kutoa huduma hizo ambazo zinahitaji wataalamu, ili wananchi huduma hiyo ndio inawafikia kwa karibu. Na ushauri huu tutaenda kujadiliana tuone namna gani tunaweza tukaangalia ugonjwa huu, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa haya magonjwa, siwezi kuyasemea sana, lakini baada ya kujadiliana na wenzetu wataalamu idara ya afya, lakini na wenzetu wa MUHAS, maana wana wataalamu wale wa specialist wengi, tutaweza kushughulika nao kwa pamoja.